Hello guys, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Sophy. Katika chaneli yangu leo ninashare na nyie jinsi ya kupika keki ya vanilla ambayo nitachanganya pamoja na almond. Na mahitaji yetu ya leo itakuwa ni unga vikombe 2, unga wa ngano vikombe 2, maziwa kikombe kimoja, maziwa fresh hayo ni kikombe kimoja. Alafu nitatumia mafuta ya kula, mafuta ya kawaida ambayo itakuwa ni nusu kikombe. Pia nitakuwa na mayai manne, mayai manne size tu ya kawaida. Pia nitakuwa na bata. Alafu nitakuwa, unaweza ukatumia bata ama hata ni Blue Band, itategemea wewe mwenyewe. Pia nitakuwa na sukari kijiko kimoja, sukari kikombe kimoja. Alafu nitatumia vanilla, na vanilla nitaweka vijiko 2 vya vanilla. Then nitakuwa na hii baking powder vijiko 2 pamoja na almond. Na almond hizi nitaziweka mwishoni juu ya keki baada ya kumaliza kuchanganya na vitu vyote, then almond nitaweka mwishoni. Kwa hiyo karibuni wapenzi, twende pamoja mwanzo hadi mwisho tujifunze kwa pamoja. Baada ya mchanganyiko wangu kuchanganyika vizuri, nitaanza kuweka unga. Kwa hiyo unga nitaweka kidogo kidogo, nitaweka kwanza mara ya kwanza kidogo, nitachanganya na baking powder, then nitakuwa naweka kidogo kidogo ili usishikane sana. And make sure unga wako umeuchekecha vizuri. Huo unga nimeshauchekecha, ndo hapo nauweka. Kwa hiyo usiweke unga bila kuuchekecha. Then nitamalizia mchanganyiko uliobakia, nitaweka, alafu pia nitaweka na chumvi. Usisahau kuweka chumvi. Chumvi unaweka tu kiasi kidogo, kama robo kijiko cha chai, ili kuleta testi nzuri ya sukari pamoja na chumvi. Then utaendelea kuchanganya vizuri mchanganyiko wako. Baada ya hapo nitaweka maziwa. Haya maziwa nimechanganya na bata, yaani nimeyachemsha kidogo, sio kuyachemsha, yaani nimeyapasha kidogo pamoja na bata, ndio hapo utachanganya pamoja ili iweze kuyeyusha vitu vyote vilivyochanganyika, sukari na kila kitu. Ndio maana nimeamua kuyapasha kidogo kidogo tu ili yawe ya vuguvugu, then utachanganya kwenye mchanganyiko wako. Hiyo inasaidia kulainisha vile vyote vilivyochanganyika, sukari, chumvi na kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukayapasha kidogo, Na sio ya mpaka yachemke sana, kiasi tu. Baada ya hapo nitachukua chombo changu ambacho nitatumia kwa ajili ya kubeki. Nitapaka mafuta ili nikiweka mchanganyiko usinase chini, kwa sababu nilikuwa nimeishiwa ile baking paper. Nitaumimina ule mchanganyiko wote katika chombo ambacho natumia kwa ajili ya kubeki. Na hapo mwisho kabisa nitachukua hizi nuts na nitaziweka juu ya keki. Yaani baada ya mchanganyiko hizi nuts mwishoni ndo nitaziweka hapo kama mnavyoona katika video. Na mpaka hapo mchanganyiko wangu utakuwa uko tayari kwa ajili ya kubeki, na nitaubeki kwa muda wa dakika 40 kwa moto 180. Na mpaka hapo keki yetu iko tayari kama mnavyoona, ina rangi nzuri, inavutia na imeiva vizuri kabisa. Na keki yetu kama hivyo mnavyoona, keki imekuwa imeiva vizuri. Jaribu kama umependa, unaweza ukajaribu hii recipe. Asanteni sana kwa kuangalia na asanteni sana kwa wote mlio subscribe. Na kama wewe ni mpya ndio kwanza umeona hii video, basi usisahau kusubscribe ili uweze kuwa unaangalia video zangu zote ambazo nitakuwa nikizi upload. Niwatakie siku njema na asanteni kwa kuangalia. Bye bye.